Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Patrobas Katambi amewataka vijana nchini kupinga dhana ya umaskini na badala yake kuchangamkia fursa zilizopo katika kujiletea maendeleo kiuchumi. Naibu Waziri Katambi ametoa rai hiyo mjini Morogoro katika kikao kazi cha kupokea taarifa ya utafiti wa soko la ajira nchini kupitia mradi wa USAID Kijana Nahodha. Hii ni Nia 24 TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ni Samson Simon.
Kwa hiyo jambo la umaskini wakati mwingine ni mentality. It's not about the problem, the reality, it's about the mentality. Ukiwa na mentality ya kimaskini ni wewe mwenyewe na inaanzia kwako. Ukishasema mimi maskini, mimi Mungu hajanibariki, inakuwa hivyo. Tukatae kwa kuanzia kutamka na tupambane, na kila mmoja tumpe fursa hiyo. Na tatizo jingine kubwa ambalo linakuja sasa, na nitasema hapa, nilikuwa nazungumza na mmoja wa kiongozi, nikakubaliana, nikamwambia bana, with the problem kubwa ambayo mimi naiona duniani leo hapa, mimi ukiniambia binafsi, sio sasa tamko la serikali, mimi maoni yangu, tunavyoendaenda hivi, sio tu Tanzania, nchi nzima, nadhani kama dunia sasa hivi, yaani problem kubwa tunayoiona ambayo inasemwa sasa ni hiyo masuala ya nini, mabadiliko ya tabia nchi, si ndio? Global warming, si masuala ya nani, climatic change, si ndio? Na matatizo kama hayo. Lakini tatizo kubwa ambalo lina nafuu, yani ni baya kuliko hata lile lile, tutalidhibiti kwa maombi, lakini pia kisayansi na namna ya kubadili namna ya kuishi, the changes. Lakini kuna tatizo ambalo hatutabadilisha, na tukijikuta wote tumeambukizwa damu hiyo hatutatoka. Problem ya maadili duniani. Maadili, wanaume kuwa wanawake na kuona is okay, lakini pia maadili ya wizi, rushwa, ufisadi, kujilimbikizia mali, ubinafsi na kadhalika na kadhalika. Maadili. Kwa kukosa maadili tutakosa uzalendo. Kwa kukosa maadili tutamkufuru Mwenyezi Mungu. Kwa kukosa maadili hatutakuwa na huruma na yeyote. Kwa kukosa maadili haki zitatoweka. Kwa kukosa maadili tutaumiza wanadamu wenzetu. Wapo watakaovuja damu, watakaovuja jasho, wapo watakaovuja, si ndio? Tutapoteza na kuibadilisha kabisa dunia. Sasa hizi ni changamoto wakati tunapambana na hizi, lakini kuna nyingine pia ambazo zipo. Na maadili yanaanzia hapo tu, hata kwenye masuala ya matumizi sahihi ya fedha na kadhalika. Tuliombee taifa sana. Nchi hii kwa fursa ambazo Mwenyezi Mungu ametupa, tuna uwezo wa kukuza nafasi za ajira, na ndiyo maana tunafanya na Dr. Samia. Nchi hii tukiamua kukuza uchumi wetu kati sasa kwenda kati juu, tunaweza, kwa sababu ni maamuzi tu. Kwa nchi hii rasilimali zilizopo na washirika na wadau wa maendeleo waliopo na utayari wa Watanzania, lakini lazima tuwe wakali sasa katika kuweka kwenye hiyo focus. Tukiweka focus yenye ukali na kuchukuliana hatua kwa wanaotuangusha, we'll move forward na tutafika mbali. Na ndio maana mnaona Dr. Samia Suluhu Hassan leo anachukua hatua, kwa sababu inawezekana tukawa na jeshi tunaenda mbele na tunaamini kwenye jeshi hilo tunapambana, labda ni una askari 1000 mnaenda mbele kwenye battlefield, unakuja kugundua wapo wengine wachache wanaopiga risasi nyuma ya mgongo. Lazima tuchukue hatua kwa wale wanaotupiga risasi nyuma ya mgongo ili tukabili maadui walio mbele yetu, ujinga, umaskini na maradhi, na kukuza uchumi wa nchi hii. Lazima, whether tunataka au hatutaki, lazima tudhamirie katika kukuza uchumi wa nchi hii, lazima tudhamirie katika kukuza viwango vya elimu, tudhamirie katika kukuza watu kuwapa fursa za ajira na mitaji. Lazima tudhamirie pia katika kuwapa fursa wote bila kuwabagua, na wote washiriki katika ujenzi wa taifa. Leo mnaona katika kipengele tu cha watu wenye ulemavu tumeshapiga hatua kubwa. Hivi leo kuna ombaomba sana jamani? Tuseme ukweli, mnaona kwa kiwango hicho kilichokuwepo awali? Hapana. Kwa nini? Wako wapi? Ukijiuliza, wapo kwenye uchumi. Ukiwaona leo barabarani ujue tu ni wakati mwingine ni changamoto zetu sisi.
Kwa ujumla, kupitia Klabu na vikundi vya kuweka na kukopa, vijana zaidi ya 8,000 wamefanikiwa na wanaendelea kunufaika na mradi huu wa Kijana Nahodha. Na pia napenda pia Mheshimiwa kukufahamisha kuwa mradi wa USAID Kijana Nahodha umefanikiwa kutoa mafunzo maalum ya kuandaa vijana kuingia katika ajira binafsi au kuajiriwa. Kufikia mwezi Septemba 2023, vijana 8723, asilimia 54 wakiwa ni wanawake, walipatiwa mafunzo haya katika mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro na wengine kutoka katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Katika mchakato huu, mradi umetoa ufadhili kwa mafunzo ya ufundi stadi kwa vijana 278 ambao wamepatiwa ujuzi mbalimbali ambao wanawaandaa kujiajiri na kuajiriwa. Kupitia mchakato huu, nidhamu ya vijana kujiamini, kuwa na uwezo wa kufanya kazi walizosomea vimeimarika na kuthibitika kupitia mafunzo ya vitendo, kwa vitendo wanayopata kutoka katika taasisi mbalimbali na mashirika binafsi.